Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa Baba Paroko uliyetuongozea ibada ya misa takatifu, Mheshimiwa Baba Paroko wa Kisasa, asante sana kwa mahubiri mazuri ambayo yanatutia moyo sisi wote tuliobaki. Waheshimiwa viongozi wote wa serikali kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba kuzingatia itifaki kama ilivyokwisha kuelezwa. Mimi naomba kwanza kusema kwa familia, Yesu Kristo mwenyewe awafariji. Najua yanasemwa mengi, na bahati mbaya sana siku hizi mitandao hatuitumii vizuri. Wanaomba msife moyo. Yesu Kristo hatawaacha kamwe. Lakini la pili, Mheshimiwa hayati William Lukuvi, sifa zake ni nyingi na zimekwisha kuelezwa. Mimi naomba tu niseme kwamba ndani ya serikali na ndani ya bunge, Mheshimiwa Lukuvi alikuwa ni hazina kubwa. Tumemtumia mara nyingi sana kufunda mawaziri, kuwakumbusha wajibu wao ndani ya serikali, lakini pia ndani ya bunge alikuwa ni mahiri kabisa. Lakini alikuwa na lugha yake ambayo ilikuwa inarahisisha kazi. Mimi nakumbuka nilipoingia bungeni nikiwa waziri wa fedha, nikiwa mchanga kabisa katika siasa, alikuwa ni nguzo kubwa ya kunielekeza taratibu za serikali ndani ya bunge. Na wakati vyuma vimebana, nakumbuka siku moja tulikutana, akaniambia, mdogo wangu, tangu uhuru hajawahi kupatikana waziri wa fedha bahili kama wewe. Basi kwa kweli sijasahau mpaka leo, ilifanya kazi yangu iwe nyepesi. Kumbe alikuwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye alipenda kuwashauri watu wenzake ili kutimiza kazi tunazopewa kuzifanya kwa manufaa ya taifa hili. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.